Karibu sana mtazamaji wa Uhondo TV. Hii ni Uhondo TV online YouTube hapa ambapo tunakuja kujuzana yale ambayo yameweza kujiri katika pande tofauti tofauti za ulimwengu, iwe katika nyanja za siasa, michezo, burudani pamoja na kijamii. Tupo hapa kwa ajili ya kuweza kupatia hizo taarifa ambazo zitakuwa zimejiri, lakini zaidi tukija kwa udadavuzi wa masuala kadhaa ambayo yanakuwa yamejiri kutoka katika hizo taarifa mbalimbali ambazo zinakuwa zimejiri. Mimi naitwa Emmanuel Chazi, kaa nami hapa hapa Uhondo TV kwa kwamba unapata yale ambayo kwa wakati huu nimeweza kukuandalia juu ya kile ambacho pengine inawezekana ukifahamu. Sasa ni wakati wa kwenda kuifahamu kwa undani zaidi na kupata ufafanuzi kwa undani iwapo utakuwa pamoja nasi kuanzia mwanzo mpaka tamati ambapo tutakwenda kuhitimisha kipindi hiki. Mimi naitwa Emmanuel Chazi, kama ambavyo nimekuambia, hakikisha una subscribe YouTube Uhondo TV na kubonyeza alama ya kengele ambayo itakupa tiketi ya moja kwa moja kuhakikisha kwamba unakuwa karibu nasi kwa taarifa na updates mbalimbali ambazo zitakuwa zimejiri. Asante sana, na nipo na mgeni wangu hapa ambaye tutakuja kuzungumza masuala mbalimbali ambayo yanaendelea hapa nchini Tanzania, hususan katika nyanja za kisiasa. Utakuja kufahamu ni masuala yapi, na pengine kama unafahamu basi utakuja kufahamu kwa undani zaidi. Kwanza habari na pengine uko poa?
Habari yangu ni njema, niko vizuri.
Karibu sana Uhondo TV. Hapa ndo sehemu pekee ambayo huwa tunakutana kwa ajili ya kuweza kufanya udadavuzi mahiri ya kuwajuza watazamaji kile ambacho kinakuwa kimejiri.
Asante sana na nashukuru UhondoTV kwa nafasi hii, lakini pia ninawapongeza kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya kwa ajili ya kuelimisha jamii, kufikishia jamii taarifa mbalimbali kwa lengo la kutaka kuleta maendeleo katika nchi yetu.
Naam, shukrani sana na naamini sasa umeshazoea mazingira ya hapa Uhondo TV. Sawa, mara moja mara hii bila kupoteza wakati tuende tukatazame sasa yale ambayo yamefanya sisi tuweze kumuita mgeni wetu hapa ambaye atakuja kutuambia kwanza, kabla atajatuambia pengine ufahamu tu kwa ufupi yale ambayo yanaendelea hivi sasa nchini Tanzania. Tunafahamu yapo ambayo yanaendelea katika upande wa siasa kuhusiana na wale wabunge 19 ambao walikuwa wameteuliwa ama walikuwa wameapishwa na Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai kuwa wabunge wa viti maalum kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Lakini hapo jana maamuzi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kupitia kwa mwenyekiti Freeman Mbowe aliweza kutangaza mara baada ya kikao cha kamati ambacho iliketi, wakaweza kutangaza kuwa wamewavua wanachama wabunge hao ambao walikuwa wamekwisha kuapishwa. Sasa tutakuja kujua wabunge hao bado wana haki ya kuendelea kuwa wabunge na kikatiba ama kisheria hili swala likoje. Undani zaidi upo hapa. Pengine kwa faida ya mtazamaji ambaye bado hajakufahamu, pengine jitambulishe unaitwa nani na pengine nyanja zako ambazo pengine unajishughulisha nazo ni zipi?
Kwa majina yangu ninaitwa Kigoma Marwa, kitaaluma ni mwanasheria, lakini pia ni mchambuzi wa masuala mbalimbali ya kisiasa na kisheria.
Naam, kama ambavyo tumemdokeza kwa ufupi mtazamaji hapo kuhusiana na masuala haya ya ambayo yanaendelea hapa nchini Tanzania. Pengine sasa tufahamu, kwa sababu tumeweza kuona jana chama kiweza kutangaza maamuzi hayo ambayo yameweza kutangazwa, pengine tuweze kupata ufafanuzi wa kisheria na kisiasa zaidi, swala hili liko vipi kuanzia ule mchakato ambao ulianza wabunge wale kuja kushuhudia wameapishwa. Pengine kwako wewe baada ya kusikia wabunge hao wameapishwa, pengine taarifa ipi ama kichwani mwako uliwaza kitu gani?
Asante sana. Kwanza kabisa nilipoona wabunge 19 wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo wameapishwa kama wabunge wanaunda Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama wabunge wa viti maalum, kama mchambuzi wa mambo ya kisheria nilianza kujiuliza, je, kuna uhalali wa wao kuwa wabunge wa viti maalum? Na kama ndivyo, basi utaratibu wa kuwateua umefuatwa kwa kiasi gani? Na wakati huo chama chao tayari kilishatangaza kwamba chenyewe hakitapeleka wabunge wa viti maalum, kwa maana ya kupeleka orodha ya wabunge wa viti maalum kwa tume ya uchaguzi ili wakaapishwe. Kwa hiyo swali langu la msingi ambalo nilianza kujiuliza ni je, wabunge wa viti maalum walioapishwa wameapishwa kwa mujibu wa utaratibu wa masharti ya kikatiba na sheria za nchi yetu? Mara baada ya kujiuliza maswali hayo, nikiendelea kufuatilia mijadala mbalimbali inayoendelea kuhusiana na swala hilo, ikanilazimu nianze kupitia masharti ya kikatiba, kanuni na sheria mbalimbali za nchi yetu zinazohusu wabunge wa viti maalum. Kwanza kabisa, kwa ajili ya kujenga uelewa mpana, wabunge wa viti maalum ni wabunge ambao kwanza wanakuwa ni wanawake. Ili uwe mbunge wa viti maalum ni lazima kwanza uwe ni mwanamke. Na hawa wabunge Tumeanzisha mfumo wa kuwa na wabunge wa viti maalum kwa ajili ya kukidhi matakwa ya ajenda ya Women Empowerment, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba katika nchi yetu tunakuwa na usawa hasa katika nyanja za kimaamuzi na nyanja za nafasi za kisiasa kwa wanaume na wanawake. Na mara baada ya kuridhia kuwa na usawa huo, basi tukaamua kuweka utaratibu wa kisheria namna gani ya kuwapata hawa wabunge wa viti maalum. Sasa katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 kama inavyofanywa marekebisho mara kwa mara ikawatambua wabunge wa viti maalum. Ibara ya 66 ibara ndogo ya kwanza B inasema kutakuwa na wabunge wa viti maalum, wabunge wanawake, na inaeleza na kufafanua zaidi kwamba idadi ya wabunge wanawake hawa ambao wanatajwa katika hiyo ibara watakuwa au wasipungue angalau 30% ya idadi ya wabunge wote wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imetaka bunge liweke sheria au litunge sheria ambayo itaweka masharti ya namna nzuri ya kuwapata hawa wabunge wa viti maalum, na bunge likaweka sheria ya kuwapata hawa wabunge wa viti maalum. Lakini kabla ya sheria zingine, pia ukisoma ibara ya 78 inawatambua wabunge wa viti maalum na kueleza utaratibu ambao utafanyika kuwapata. Lakini tukienda mbali zaidi, kwa sababu katiba imetaka bunge liweke sheria ambayo itaweka masharti namna gani ya kuwapata wabunge wa viti maalum, basi kuna sheria inaitwa sheria ya uchaguzi sura ya 343 toleo la mwaka 2015. Mahususi ukisoma kifungu cha 86 A kubwa kinasema na kinatambua kwamba kutakuwa na wabunge wanawake waliotajwa katika ibara ya 66(1)b ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hicho kifungu kwa kukidhi matakwa ya sheria na matakwa ya kikatiba kimeendelea kutoa ufafanuzi ni namna gani hawa wabunge watapatikana. Sheria hiyo ya uchaguzi inaelekeza na inaeleza ni namna gani hawa wabunge watapatikana, lakini kifungu hicho 86A cha sheria ya uchaguzi ya toleo la mwaka 2015 inatakiwa kisomwa na ibara ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 78 ambayo inasema ili tuwapate hawa wabunge wa viti maalum ni lazima chama chao kiwapendekeze, alafu kipeleke majina yao kwa tume ya uchaguzi, na tume ya uchaguzi kwa mujibu wa ibara ya 78 ibara ndogo ya 3 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na mambo mengine itakuwa na kazi orodha ambayo imetolewa na vyama vya siasa vilivyoshiriki uchaguzi mkuu baada ya bunge kuvunjwa na vikapata angalau 5% ya jumla ya kura zote za ubunge zilizopigwa na kikakidhi takwa la kisheria la kutakiwa kuwa na wabunge wa viti maalum bungeni, basi tume ya uchaguzi itafanya kujiridhisha kwamba masharti ya kikatiba na ya kisheria yamefuatwa katika kupendekeza hayo majina na kupata orodha ya wabunge wa viti maalum ambayo imewasilishwa na chama fulani cha siasa ambacho kilishiriki uchaguzi mkuu. Na tume ya uchaguzi, kwa sababu ibara ya 78(3) inasema itajiridhisha endapo masharti ya kikatiba na sheria yamefuatwa, ili sasa kutangaza hao wabunge waliopendekezwa na chama fulani Kuitangaza ile orodha kama matokeo ya wabunge wale kushinda kuwa wabunge wa viti maalum, Tume ya Uchaguzi itajiridhisha, au miongoni mwa vitu ambavyo inatakiwa ijiridhishe navyo ni kwamba masharti ya kikatiba yamefuatwa. Masharti ya kikatiba ni yepi? Katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 70, ibara ya 67 imeweka, ibara ya 67 ibara ndogo ya kwanza imeweka masharti ya sifa za mtu anayeweza kugombea au anayestahili kugombea, kuteuliwa na kuchaguliwa kuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Imeorodhesha hizo sifa. Ukisoma ibara ya 67 ibara ndogo ya kwanza A mpaka C inaorodhesha zile sifa. Mojawapo, huyo mtu awe ni raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia awe anajua kusoma na kuandika angalau kwa Kiswahili ama Kiingereza au vyote kwa pamoja. Lakini pia awe ni mtu ambaye amependekezwa. Kwanza awe ni mwanachama wa chama fulani na awe amependekezwa au ameteuliwa na chama hicho kuwa mgombea wa nafasi hiyo ya ubunge. Hizo ndio sifa za kikatiba ambazo Tume ya Uchaguzi itatakiwa kujiridhisha endapo masharti ya kikatiba yamefuatwa. Lakini mtu huyo inatakiwa awe na akili timamu na sifa zingine mbalimbali. Kwa hiyo ikishajiridhisha kwamba hayo masharti ya kikatiba yamefuatwa, itatakiwa pia kujiridhisha, je, masharti ya kisheria yamefuatwa? Masharti ya kisheria ambayo yanazungumziwa ni masharti ambayo yamewekwa katika sheria ya uchaguzi sura ya 343 toleo la mwaka 2015 kifungu cha 86 ambacho kinataka chama cha siasa kipendekeze orodha ya wagombea wa viti maalum, kiwasilishe orodha hiyo kwa tume ya uchaguzi ili tume ya uchaguzi ipitie orodha hiyo, ijiridhishe na itangaze majina yao kama matokeo, alafu iwasilishe kwa spika wa bunge ile orodha kwa ajili ya hatua zinazofuata, kwa maana ya wao kula kiapo rasmi kuwa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na masharti mengine ya kisheria kwa mujibu wa kifungu cha 124 cha sheria ya uchaguzi sura ya 343 kinasema kwamba tume ya uchaguzi itaweka kanuni zitakazohakikisha utekelezaji wa sheria ya uchaguzi na masharti yake unafanyika kikamilifu, na imewekwa au imetengenezwa hiyo kanuni ambayo inajulikana kama Kanuni ya Uchaguzi wa Rais na Wabunge ya mwaka 2020, ambayo kanuni ya 70 ya kanuni hizo za uchaguzi wa rais na wabunge, kanuni ya 70 kanuni ndogo ya kwanza inafafanua kwamba wabunge wa viti maalum watapendekezwa na chama cha siasa ambacho kimeshiriki uchaguzi baada ya bunge kuvunjwa na uchaguzi ukafanyika, chama hicho kikashiriki kikapata walau 5% ya kura za ubunge zilizopigwa, kitapendekeza majina na kupata orodha ya wanachama wake ambao ni wanawake wenye vigezo na sifa za kikatiba na kisheria, na kuyapeleka hayo majina kwenye tume ya uchaguzi ili tume ya uchaguzi iwateue kuwa wabunge wa viti maalum kupitia hicho chama na kwenda kukiwakilisha hicho chama na wabunge wenzao na wananchi kwa ujumla wao bungeni. Na mara baada ya hapo wabunge wale wataapishwa rasmi na kuanza kazi yao kama wabunge wengine wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kwa ujumla wake sheria ndivyo inavyotaka na katiba ndivyo inavyotaka. Sasa jambo la msingi la kujiuliza mpaka sasa tunapozungumza ni kwamba je, wabunge 19 wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo walioapishwa bado wanakidhi kuwa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mpaka tunapozungumza hivi sasa, ambapo tayari kamati kuu ya chama chao imekwisha kuketi na kuwakana mbele ya umma, wala hatujapeleka orodha ya majina ya wabunge wetu au wanachama wetu kwa tume ya uchaguzi ili wateuliwe kuwa wabunge. Na kama ndivyo, chama chao kimekwisha kuwakana na kimekataa kwamba hakikupeleka orodha, na wakati sheria na katiba zinataka chama ndio kipendekeze majina, chama hakijapendekeza kwa mujibu wa tamko lao la jana, hakijapendekeza orodha ya majina na kupeleka kwa tume. Kwa maana nyingine ni kwamba wale wabunge walijipendekeza na wakajipeleka wenyewe kwenda kuapishwa, na sheria na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hamna sehemu inayomruhusu mtu yoyote kujiamlia na kujipendekeza kwamba mimi nataka kuwa mbunge, aidha wa viti maalum au wa kuchaguliwa. Hapana, ni lazima awe amefuata utaratibu, na kama huo utaratibu haujafuatwa, basi kwa maana nyingine ni kwamba wanakosa kigezo cha kuwa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa tafsiri hiyo tunaweza tukasema kwamba mpaka sasa hivi ambavyo tunazungumza, mara baada ya tamko lile, si wabunge tena kama ambavyo walikuwa wameapishwa. Pengine sheria zinazungumza vipi mbunge ambaye ameapishwa, chama kikishamfuta wanachama hana nafasi tena ya kuwa mbunge? Kisheria, sheria zinazungumza vipi?
Kauli nzuri na kauli pekee ambayo inaweza kutumika na ikafaa na ikakidhi swali lako kwa uzuri kabisa ni kwamba katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hatuna mgombea binafsi, hatuna mtu anayejipendekeza kuwa mbunge, au hatuna mtu anayejipendekeza kushiriki au kugombea nafasi fulani ya kisiasa mpaka tu pale ambapo chama chake kimempendekeza kugombea nafasi hiyo au kimemteua kushika nafasi hiyo. Na kama ndivyo basi, Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwa maneno yao wenyewe wamekataa kwamba hawajapeleka orodha ya wanachama wao kwa tume ya uchaguzi Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini wakati huo huo tuliona wabunge 19 wameapishwa kuwa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama wabunge wa viti maalum kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Na kama ndivyo, hatuna mgombea binafsi, basi ukisoma katiba yetu ibara ya 67 ibara ndogo ya pili inataja ni mtu gani ambaye hatakuwa na sifa za kuendelea kuwa mbunge. Za kuendelea kuwa mbunge. Tunaposema za kuendelea, maana yake ulishakuwa, kama wao waliapishwa, ina maana tayari walivyo hapa walikuwa wabunge. Kabla ya kamati kuu yao kukaa na kuwajadili, tayari walikuwa ni wabunge. Na kwa maneno ya spika alisema wataendelea kupata stahiki zao kama wabunge wengine. Kwa hiyo basi, kama tayari walikuwa wabunge, maana yake katiba inasema kuna sifa ambazo mtu akizikosa hataendelea kuwa mbunge, imezitaja katika ibara ya 67 ibara ndogo ya pili imesema akiwa si mwanachama na mgombea aliyependekezwa au kuteuliwa na chama cha siasa. Kama ndivyo, anakuwa amepoteza stahiki na haki yake ya kuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kama ameipoteza, kifuatacho ni kipi? Kama chama chake kimeshakataa na amekosa hiyo sifa, kifuatacho labda cha ziada, tutahitaji tafsiri ya mahakama kukidhi matakwa ya ibara ya 83 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inaipa mahakama uwezo wa kutatua au wa kuamua swala la juu ya nani ni mbunge.
Kwa hiyo wanaweza kwenda mahakamani kuomba mahakama iwasaidie kutafsiri, kusema wao bado waendelee kuwa wabunge au wamekosa sifa ya kuwa wabunge kwa sababu chama chao kimewakana.
Lakini chama kinaweza kukana, kuna sheria ambazo zinaweza zikaeleza kwamba chama kimekana kwa sababu zipi.
Sheria hiyo haipo ya kusema kwamba chama kikikukana kinalazimika kusema kimekukana kwa sababu ipi. Badala yake labda ni utaratibu wa ndani wa vyama vya siasa ambavyo huwa wamejiwekea utaratibu wa wanachama wao kwamba mwanachama wetu inatakiwa afate utaratibu fulani. CCM wana katiba yao, wana miongozo yao, wana kanuni zao. ACT vile vile wana katiba yao, wana miongozo yao, lakini pia Chadema wana katiba yao, wana miongozo yao na kanuni zao. Sasa zile ndizo ambazo zinatoa mwelekeo na masharti kwamba ni nani ni mwanachama, nani si mwanachama, ni nani akifanya kitu fulani anakuwa amepoteza sifa ya kuwa mwanachama. Kwa hiyo utaratibu wao wa ndani ndio unaosema aidha watalazimika kutoa sababu au hawatalazimika kutoa sababu. Lakini nafikiri ndani ya vyama vyote vya siasa ambavyo vimesajiliwa kwa mujibu wa sheria katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, endapo mwanachama wao anakuwa amekosea au amekengeuka sehemu fulani, huwa wana utaratibu wao wa kumwadhibu. Kwa mfano, kwa ajili tu ya kukidhi hamu yangu ya kutaka kujua zaidi kama sheria imefuatwa katika hili sakata, kupitia baadhi ya miongozo na katiba ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambapo ndani ya miongozo yao na katiba yao inasema kwamba usaliti au kuasi chama ndio litakuwa ni kosa kubwa ndani ya chama hicho, na remedy yake pekee ama adhabu yake pekee ama mshahara wake pekee itakuwa ni kuwatimua na kuwafukuza wanachama au kuwavua wanachama hao waliofanya hilo kosa. Na miongozo yao haisemi kwamba italazimika wafafanulie kwamba tumewafukuza kwa sababu 1, 2, 3 au ukiwa na sababu fulani hatutakufukuza. Haisemi hivyo. Hiyo ni kwa upande wao. Lakini kwa maana ya sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hazisemi kwamba chama fulani cha siasa kikikufukuza au kikikuvua wanachama kikupe sababu kwa nini kimekuvua. Lakini nafikiri sababu iko wazi kwamba wao chama chao kilikataa kwamba hawatashiriki, wao wakashiriki. Kwa hiyo kwao lile wanaliita ni kosa la uasi au kusaliti chama. Nafikiri ndio adhabu yapo inapotokea hapo adhabu yao. Lakini baada ya hapo tukirudi kwenye sheria zetu za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambacho zinahitaji unapokuwa unampa mtu adhabu, inatakiwa kitendeke kitu kinaitwa cause of natural justice. Kwa maana kwamba kabla hujamwadhibu mtu, umuite, umpe haki ya kujieleza na kumsikiliza kwa nini alifanya hilo kosa, na baada ya hapo ajitetee, na baada ya kujitetea ndio maamuzi yafuatwe. Sasa huo ni utaratibu wa ndani wa kila chama. Sina uhakika kama umefuatwa au haujafuatwa, lakini kwa kuzingatia maelezo ya mwenyekiti wao wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mheshimiwa Freeman Mbowe, anasema kwamba waliandikiwa barua na waliitwa kwa public notice ya katibu wao mkuu kwamba wafike kwa ajili ya kujieleza. Kwa maelezo ya Mheshimiwa Mbowe anasema kwamba walikaidi, hawakufika. Kwa hiyo wanakuwa wamejinyima ile haki ya kupata natural justice, kwa abide with natural justice, kwa maana ya wao kusikilizwa. Kwa hiyo sheria zetu za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zinataka mtu apewe haki ya kusikilizwa kabla hajaadhibiwa, kitu ambacho sina uhakika sana au siwezi kukizungumzia sana, maana mimi sio mwanachama wa chama hicho, kwamba kimefanyika kwa kiwango gani au hakijafanyika kwa kiwango gani. Yeah.
Okay, sasa pengine kwa mwingine anaweza kujiuliza mara baada ya wabunge hawa kufutwa wanachama na kutambulika si wabunge, pengine wakienda chama kingine, wakihamia chama kingine, wanayo nafasi pengine ya kuwa wabunge?
Swali zuri kabisa. Kwa mujibu wa katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Na sheria zingine, hususan sheria ya uchaguzi sura ya 343 ya toleo la mwaka 2015. Je, endapo wakihamia chama kingine watapata fursa hiyo? Kuna mambo mengi hapo. Wakihamia chama kingine maana yake wamejiengua kutoka Chadema kwa sababu tayari wameshavuliwa wanachama. Kwa hiyo nafikiri wakifika kwenye kile chama watalazimika kufuata masharti ya hicho chama. Lakini kiuwazi kabisa hawataweza kuendelea kupata nafasi ya kuwa wabunge endapo wakihamia hicho chama kingine kwa sababu kadhaa. Moja, vyama pekee ambavyo vimepata nafasi ya kupeleka wabunge wa viti maalum kama takwa la kisheria kwamba vimekizi au vimefikisha na kuvuka pengine 5% ya kura zote za wabunge zilizopigwa katika uchaguzi mkuu uliopita siku si nyingi wa 2020, nafikiri vinaweza vikawa ni vyama viwili, Chama cha Mapinduzi CCM na Chama cha Demokrasia na Maendeleo, ambavyo ndio vilistahiki kupeleka wabunge wa viti maalum. Sasa hakuna chama kingine chochote ambacho kimekidhi takwa hilo la kisheria na la kikatiba kwamba utapata tu idadi ya wabunge wa viti maalum ndani ya chama chako kama utakuwa umefikisha angalau 5% ya kura zote za ubunge zilizopigwa. Na kama ndivyo kwamba hakuna chama kingine kilichopata hiyo stahiki, wakihamia huko, maana yake hivyo vyama vingine havina hiyo room ya kupeleka wabunge wa viti maalum. Kwa hiyo hawezi kupata hiyo nafasi. Lakini ibara ya 66 ibara ndogo ya kwanza ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imetaja aina ya za wabunge ambazo tunaweza kuwa nazo katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuunda sehemu ya bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Moja ya wabunge hao ni wabunge wa viti maalum kama ilivyotajwa katika ibara ya 66 ibara ndogo ya kwanza B, ni wabunge wa viti maalum, wabunge wanawake. Wabunge wengine ni wabunge wa kuchaguliwa kutoka majimboni kuwakilisha wananchi. Wabunge hao wanachaguliwa muda gani? Wanachaguliwa katika uchaguzi mkuu kama tulivyofanya 2020 mwezi Oktoba, lakini pia wanachaguliwa pale ambapo jimbo fulani linakuwa liko wazi, aidha mbunge fulani amejiuzuru au amefariki au sababu nyingine yoyote ambayo imetajwa kisheria kwamba itapelekea lile jimbo kutangazwa kuwa wazi. Kwa maana nyingine, ninachofafanua hapo ni kwamba ili warudi kuendelea kuwa na nafasi zao ni lazima wawe wabunge wa viti maalum. Sasa wanaweza kuwa wabunge wa viti maalum kwa kupitia forum mbili tu, which sio wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Na wakishahamia huko tayari Chama cha Mapinduzi kilishafanya mchakato wao wa ndani, kilishamaliza. Kwa hiyo watakuwa hawana hiyo room. Lakini chama kingine ambacho kina hiyo forum ni Chama cha Demokrasia na Maendeleo ambacho kimewavua wanachama. Wakihamia chama kingine watalazimika kwenda majimboni kugombea. Lakini uchaguzi umeshapita, saizi tunaendelea kuchapa kazi. Sasa kama uchaguzi umeshapita, wanaenda kugombea wapi? Na wanapata wapi hiyo nafasi ya kuwa wabunge? Sana sana watabaki kuwa wanachama wa kawaida au watapata nafasi za uongozi ndani ya vyama hivyo watakavyotimkia, lakini pia natumai wataendelea kuwa wananchi wazalendo wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kwa kusema kwamba watapata nafasi ya kuwa wabunge tena, sasa tunapozungumza sio rahisi, lakini kuna namna nyingine pengine wanaweza wakapata, kwa sababu bado katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano katika hiyo hiyo ibara ya 66 ibara ndogo ya kwanza imetaja aina nyingine ya wabunge ambao ni wabunge wanaoteuliwa na Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo pengine Mheshimiwa Rais anaweza akawateua kuwa wabunge, lakini kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais halazimiki kufata ushauri au mapendekezo ya mtu yoyote kumteua mtu kuwa mbunge. Ni yeye mwenyewe anaamua kwamba nimteue nani. Kwa hiyo kama ataweza kuwaonea huruma kwamba kwa sababu Walikuwa wabunge wa viti maalum, wamevuliwa wanachama na sasa acha ni wateue, anaweza akawateua. Kwa hiyo forum zilizobakia ili wao waweze kuendelea kuwa wabunge wa viti maalum hazipo unless kama Mheshimiwa Rais atawateua kuwa wabunge wa kuteuliwa na rais.
Iwapo Mheshimiwa Rais atawateua kuwa bunge, wataenda kuapishwa tena kwa sababu tayari wameshaapishwa awali?
Kwa mujibu wa katiba na kwa mujibu wa sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wameshapoteza sifa ya kuwa wabunge. Na kama ndivyo basi wao sio wabunge. Na endapo akipata nafasi ya pili kwa maana ya kuteuliwa kuwa wabunge wa kuteuliwa na Mheshimiwa Rais, watalazimika kuapa kwa sababu ni takwa la kisheria, kwa sababu atakuwa ni wabunge wapya ndani ya bunge. Yeah.
Pengine bunge, kwa spika wa bunge anayo haki ya kuweza kuingilia swala hili.
Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sheria zetu, lakini pia na kanuni za bunge, kanuni za kudumu za bunge ambazo kwa sasa zimefanywa marekebisho, ni mtu ambaye ana mamlaka makubwa kwa sababu yeye ni spika. Lakini katika swala hii mamlaka yake sidhani kama yanatanuka mpaka huko, isipokuwa yeye kwa mujibu wa sheria inayoongoza bunge na kwa mujibu wa kanuni za kudumu za bunge anayo mamlaka yake ya kuhakikisha kwamba je, wabunge wake wanapata haki zao stahiki, mbunge fulani amevuliwa wanachama, utaratibu umefuatwa, stahiki zake na vitu vingine. Kwa hiyo yeye pengine anaweza tu mamlaka yake akawa ni kuangalia utaratibu uliotumika kuwavua wanachama na mambo mengine. Lakini kiuhakika kabisa, pamoja na mamlaka alionayo spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hana mamlaka ya moja kwa moja kumfanya mtu kuwa mbunge. Hana hiyo mamlaka kwa mujibu wa katiba, sio kwa mujibu wa maneno yangu, ni kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977 kama inavyofanywa marekebisho mara kwa mara na sheria zingine zilizotungwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hana mamlaka ya moja kwa moja ya kumrudisha mtu kuwa mbunge au kumteua au kumpendekeza au kumkabidhi mtu kwamba kuwa mbunge. Hana hiyo mamlaka. Ndio maana hapo awali nimefafanua kwamba sheria zetu zimeweka wazi mchakato wa kupata wabunge utakuwaje. Ibara ya 67, ibara ya 66 ya katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imefafanua namna ya kuwapata hawa wabunge, lakini ukisoma ibara ya 78 imefafanua pia kutoka majimboni namna ya kuwapata wabunge wa viti maalum, namna ya kuwapata wabunge kutoka kwenye baraza la wawakilishi na namna ya kuwapata wabunge wanaoteuliwa na rais. Katika hayo masharti sijaona sehemu ambapo imetaja kwamba kuna wabunge ambao watarudishwa bungeni na spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, isipokuwa kwa sababu ana mamlaka makubwa kwa kutumia kanuni za kudumu za bunge na sheria zinazoongoza bunge, basi yeye kwa ajili ya kuhakikisha kwamba bunge linaendelea kuwa ni chombo imara cha kuwakilisha wananchi na kujenga imani kwa wananchi na kuendelea kuhudumia wananchi na kuendelea kuwa bunge imara, basi anao wajibu na anayo haki ya kupitia na kuangalia, kwa sababu wale tayari walikuwa wamesha hapa kuwa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuangalia utaratibu uliotumika kuwavua wanachama na hatimaye wao kupoteza sifa ya kuendelea kuwa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Je, utaratibu umefuatwa? Hicho ndicho anachoweza kukifanya. Naweza kuchukulia mfano kipindi ambacho kabla ya uchaguzi mkuu, siku chache kabla ya bunge kuvunjwa, palikuwepo na mgogoro unaoshabihiana lakini usiofanana na huu wa sasa, ambapo mbunge Cecilia Mwambe alitangaza kukihama Chama cha Demokrasia na Maendeleo na kuhamia Chama cha Mapinduzi, na baadaye Chama cha Demokrasia na Maendeleo kikatangaza kwamba kimemvua wanachama, na baadaye tukaona Mwambe amerudi bungeni. Sasa watu wasiofuatilia vizuri au wasiojua au wasiosoma sheria wanaweza kufikiria kwamba Mheshimiwa Spika alimrudishia ubunge Mheshimiwa Cecilia Mwambe. Hilo jambo si la kweli, isipokuwa spika yeye alichokuwa anafanya ni kusimamia kanuni za kudumu za bunge, kwamba pengine katika utaratibu ule wa kuhama kutoka chama kimoja kwenda kingine na utaratibu wa mbunge kuvuliwa wanachama na pengine kukosa stahiki ya kuwa mbunge, basi kuna kitu hakijakamilika vizuri, kuna mawasiliano hayajafanyika kati ya chama na ofisi ya spika, kati ya ofisi ya spika na tume ya uchaguzi, au kati ya chama na tume ya uchaguzi, na hivyo kukosa mawasiliano rasmi ya kimfumo kwamba mwanachama wetu tumemvua wanachama na sasa atapoteza stahiki zake za kuwa mbunge. Kwa hiyo aliwahi kuwepo bungeni Cecilia Mwambe ili hali akiwa tayari ameshavuliwa wanachama, kwa sababu tu kuna mambo hayakufuatwa hapo katikati ambayo ni mambo ya kisheria. Kwa hiyo spika ndicho alichokuwa anasimamia, lakini kiuhakika ni kwamba spika hana mamlaka ya kumpa mtu ubunge wala kumrudishia mtu ubunge.
Jicho la siasa, pengine Chadema haiwezi kuwa sehemu sasa ya kuiona Chadema inakwenda kudidimia kutokana na hili, kwa sababu tayari imeshaanza kupunguza nguvu na tutashuhudia bungeni haitakuwa na wawakilishi, kwa maana sehemu ambayo pengine itatumika watu kupata wale wabunge ambao watakuwepo kupaza sauti walau kuweza kusemea chama.
Katika hili ninafikiria tunaweza kufikiria kwa upana zaidi na kukawepo na mitazamo mbalimbali kulingana na upeo tofauti tofauti. Lakini kwangu mimi binafsi ninachokiamini kwamba wabunge ni sauti ya wananchi. Wabunge ni wawakilishi wa wananchi. Na hicho ninachokiamini ndicho kinachosemwa katika katiba kwamba tutakuwa na wabunge ambao ni wawakilishi wa wananchi na tutakuwa na bunge ambalo litaisimamia serikali. Sasa kwa maana nyingine, kama Chama cha Demokrasia na Maendeleo kimekataa kuto kushiriki kupeleka orodha ya wabunge wa viti maalum bungeni, ni dhahiri kwamba wanawanyima wanachama wao haki ya wao kuwakilishwa bungeni. Na kama ndivyo, wanachama wao wanakuwa wanashindwa kupelekewa mawazo yao au shida zao moja kwa moja bungeni, na hivyo chama kinaweza kikakosa nguvu fulani, kwa sababu kitakuwa kimekosa nguvu ya wananchi katika maamuzi ya mambo mbalimbali yanayoendelea katika nchi. Kwa hiyo hiyo inaweza ikawa ni sababu mojawapo ya chama kupoteza radha kwa wananchi, kwa sababu hawakisikii kupitia wabunge wao wakizungumza bungeni, wakisimamia miradi ya maendeleo, wakitetea wananchi. Kwa hiyo nafikiri inaweza ikawa ni sababu mojawapo ya kuyumba kwa chama, japokuwa inaweza pia linapotokea jambo linaweza likakufanya kuwa imara zaidi au likakufanya kuwa dhaifu au likakufanya kuwa hapo katikati. Kwa hiyo hilo ni swala ambalo litategemeana. Yeah.
Lakini kuna watu wanajiuliza, yupo mbunge ambaye amepitishwa na wananchi na anawakilisha Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Aida Khenani wa Nkasi Kaskazini, naye huyu hajaweza kusikia akichukuliwa hatua zozote. Pengine hili tunaweza tukalitazama vipi?
Hilo nafikiri kisheria liko vizuri kwa sababu yule ni mbunge ambaye alipitishwa na chama chake, alipendekezwa na chama chake na akapitishwa na chama chake, na badala yake baada ya hapo akateuliwa na tume ya uchaguzi kuwa mgombea wa ubunge wa jimbo la Nkasi, na baadaye akashinda na baadaye akaapishwa kuwa mbunge. Kwa hiyo kunakuwa hakuna tatizo, isipokuwa mambo mengine ni mambo ya ndani ya chama ambayo wenyewe wanaweza kuyashughulikia. Yule mbunge ni mbunge wa halali wa jimbo la Nkasi, lakini pia ni mbunge halali aliyechaguliwa kwa kura halali na akashinda na akala kiapo, na ataendelea kuwatumikia wananchi wa jimbo lake kama wabunge wengine wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Vinginevyo sasa, kwa sababu chama kinakuwa kimemdhamini mtu kuwa mbunge, mbunge au mtu yoyote hawezi kusimama peke yake na kuwa mbunge mpaka pale anapokuwa amedhaminiwa na chama chake. Pengine chama chake kitakapoona kwamba Amekosea ama kuna sehemu anakiuka, wana taratibu zao namna ya kumwadhibu, namna ya kumuonya na kufanya mambo yawe vizuri. Lakini kwa mtazamo wa kisheria mpaka sasa yule ni mbunge halali wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni mbunge halali wa jimbo lile na ni mbunge halali anayeendelea kuwakilisha wananchi wake na chama chake, kwa sababu hakuna jambo lolote ambalo limeshathibitishwa kwamba ni kosa kwake au ameenda kinyume ndani ya chama chake au ndani ya bunge au kulingana na sheria zingine za nchi. Kwa hiyo mpaka saizi ni mbunge mpaka hapo labda watakapomchukulia hatua. Na ili wakuchukulia hatua si lazima uwe umekosea. Kwani unaamuliwa kuchukuliwa hatua mpaka uwe umekosea then wanakuchukulia hatua. Sasa hatuna uhakika kama amekosea kwa sababu yeye ndio mbunge pekee anayekiwakilisha Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Sasa kama amekosea, hizo ni taratibu za ndani ya chama chao, wataendelea na utaratibu wao.
Na mtazamaji wa Uhondo TV, tumeweza kuzungumza kwa uzuri zaidi na kuweza kupata ufafanuzi huo kisheria na kisiasa zaidi kuhusiana na hilo ambalo pengine inawezekana lilikuwa linakuumiza kichwa na umeweza kufahamu kwa uzuri zaidi. Pengine kama una chochote cha kuweza kumalizia, huenda kuna ufafanuzi ambao pengine ungependa kuwafahamisha Watanzania kuhusiana na masuala haya haya ya kisiasa.
Ninachotaka kukisema ninapomalizia ni kwamba hatuna nchi nyingine zaidi ya Tanzania. Sisi wa Tanzania hatuna nchi nyingine zaidi ya Tanzania. Kwamba Tanzania ndiyo nchi yetu. Na haya mambo yote yametokea kwa sababu ya uchaguzi. Sasa ukweli ni kwamba uchaguzi mkuu umeshapita. Uchaguzi mkuu umekwisha kuisha. Tumekwisha pata viongozi ambao wamepatikana kwa mujibu wa sheria na kwa mujibu wa katiba. Hao ndio viongozi wetu. Na ushauri wangu kwa Watanzania wenzangu ni kwamba tuendelee kuwaunga mkono viongozi waliochaguliwa kwa mujibu wa sheria na kwa mujibu wa matangazo ya ushindi ya tume ya uchaguzi kwamba wameshinda na wameapishwa kuwa viongozi wetu na wanaunda serikali. Tushirikiane nao na tuwape ushirikiano wa hali na mali ili tuendelee kulijenga taifa letu. Na kama hatutatoa ushirikiano, maana yake tunaendelea kudumisha hali ya kila siku kujadili jambo moja ili hali limekwisha pita. Jambo likishapita tuliache lipite, tuendelee na maisha. Kwa hiyo maisha ya uchaguzi yamekwisha pita. Saizi maisha tulionayo ni kuelekeza juhudi zetu katika kufanya kazi na kujiletea maendeleo katika nchi yetu na kulijenga taifa letu kwa pamoja. Hivyo ni washauri sana Watanzania wenzangu kuendelea kudumisha amani ya nchi yetu, lakini pia kutambua katika akili zao kwamba uchaguzi umeisha na sasa tunatakiwa kuiunga serikali mkono na kuendelea kufanya kazi kwa bidii ili kuliletea taifa letu maendeleo. Na kama kuna mtu ama mamlaka yoyote ambayo haikuridhika na uchaguzi mkuu uliofanyika, kuna hatua za kufuata. Lakini wakati tunafuata hizo hatua, hatuwezi tukasimama tukaacha kufanya kazi. Hatuwezi kusimama tukaacha kufanya shughuli za maendeleo ili kujipatia kipato na kuzalisha na kufanya taifa letu liwe na maendeleo. Lakini mwisho wa siku, hayo yote ni mambo ya kisiasa, kwamba uchaguzi umekwisha. Na namshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu siku alipoapishwa alilisema na kurudia mara tatu kwamba uchaguzi umekwisha, na akawataka Watanzania waelekeze juhudi zao katika kufanya kazi na kuliletea taifa maendeleo. Sasa mambo mengine ya kila siku tunakuwa tunazungumza uchaguzi, nini kilikuwa, nini hakikuwa, hiyo sio kazi yetu. Tusubirie mpaka uchaguzi mwingine utakapotokea, kwa sababu nafikiri ni nafasi nzuri kwa vyama vingine vya siasa ambavyo havikushiriki kuunda dola na kuunda serikali kwamba vinaweza kujipanga mpaka uchaguzi mwingine utakapofika. Lakini kutegemea saizi kwamba kuna muujiza wowote unaweza ukajitokeza, uchaguzi ukarudiwa ama jambo jingine lolote likatokea, hilo jambo halipo, kwa sababu masharti ya katiba yamefuatwa, masharti ya kisheria yamefuatwa, tumepata serikali, tumepata viongozi. Sasa hayo mambo mengine yanatoka wapi? Badala yake saizi Serikali inaendelea kufanya kazi, wananchi wanaendelea kufanya kazi, na sisi tunaendelea kutegemea kwamba ndani ya miaka 5 tutapiga hatua kutoka pale tulipokuwa tumefika na kwenda mbele zaidi. Kwa hiyo tuache swala la uchaguzi liende na mambo yake, sisi tuendelee kuchapa kazi na kuiletea maendeleo nchi yetu.
Naam, shukrani sana Kigoma Marwa kwa udadavuzi huo. Na huyo ni Kigoma Marwa ambaye ni mwanasheria pamoja na mchambuzi wa masuala ya kisiasa, kama ambavyo ameweza kuzungumza kwa uzuri zaidi. Kama umeweza kumsikiliza na kumtazama kwa umakini, naamini utakuwa umeweza kuelewa na kujifunza kitu kuhusiana na hayo ambayo pengine yalikuwa yanakufanya pengine uwe na maswali kichwani, basi maswali yote yamekwisha kuyajibu hapa kuhusiana na mchakato huu mzima ambao unaendelea kwa hivi sasa nchini Tanzania. Hii ni Uhondo TV, ulikuwa nami Emmanuel Chazi. Hadi wakati mwingine tena tukutane kwa taarifa nyingine zaidi. Bwana Kigoma Marwa, nakushukuru sana. Pengine tutakutana tena wakati mwingine, tutaitana kama kutakuwa na lolote tutakutokea, basi tutakukaribisha kwa ajili ya kuweza kutupatia udadavuzi mahiri.
Asante sana kaka. Niwashukuru sana na niwatakie kazi njema.
Shukrani sana. Asante sana. Hii ni Uhondo TV. Usisahau kusubscribe Uhondo TV. Aliyeko nyuma ya kamera anaitwa Director Kevin Kimonga. Hadi wakati mwingine tena, asante.